بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1441, biidhnillahi taala, kama tulivyoahidi kuwa leo ndio tutaanza safari yetu ya hii daura ilmia ambayo wakusudiwa wa mwanzo ni vijana ambao hivi sasa wako katika likizo katika mashule yao. Kwa hiyo tukaonelea tuchukue fursa katika masiku haya ambayo watakuwa hawako katika mashule, angalau wafaidike katika kuyajua mambo ya msingi katika dini yao na mambo ya msingi ambayo tumeyalenga. Alqaidatu Nuraniya. Hii qaida tumewahi kuisomesha katika semina kadhaa hapa kwetu msikitini na misikiti au na sehemu nyinginezo, na mara nyingi tushaizungumzia kuhusu qaida an-nuraniya ambayo imeandikwa na Sheikh Nur Muhammad Haqqani rahmatullahi ta'ala alayhi, na tukataja mara nyingi sababu zilizotupelekea sisi kuisoma al-qaida an-nuraniya. Miongoni mwa sababu ambazo zatupelekea sisi kuisoma al-qaida an-nuraniya, mwanzo ajulikana mwandishi ni nani, mwandishi wa hii qaida ajulikana ni nani, kinyume na baadhi ya qaida nyingine ambazo zasomeshwa ambazo zimesaidia watu kwa kweli, lakini hawajulikani wale waandishi ni kina nani. Na ni muhimu sana katika kitabu chochote unachokisoma awe ajulikana ile mwandishi ni nani. Kadhalika alqaida an-nuraniya imeandikwa kwa kifupi sana, pamoja na kuwa imegusa kila sehemu ambayo yahitajika kujulikana kwa msomi wa Qur'an. Pamoja na ufupi wake, hii qaida na ni ndogo, lakini imekusanya mambo yote anayohitaji msomaji Qur'ani kuyajua. Bimaana hii qaida ukiifahamu biidhnillah ta'ala, sehemu yoyote ya Qur'an kwa uwezo wa Allah haitakusumbua wewe kusoma. Kwa hivyo waweza kuisoma hii qaida. Ukishamaliza hii qaida ukiwa umeifahamu vizuri, basi waweza kuisoma Qur'ani sehemu yoyote ili bila matatizo yoyote biidhnillah ta'ala. Kadhalika hii alqaida an-nuraniya ukiitizama vizuri utakuta kuwa imeandikwa kulingana na mashaf inayotengenezwa Madina katika Majma' al-Malik Fahd, ambao ndio msahafu ulioenea zaidi ulimwenguni. Sasa hii qaida ukiitizama utakuta kuwa namna ilivyowekwa imewekwa kulingana na ule msahafu ambao umeenea kila mahali unaotengezwa Madina. Kwa hivyo anayesoma hii qaida itakuwa ni sahali kwake yeye kusoma msahafu ambao umetolewa na Majma' al-Malik Fahd, ambao ndio msahafu ulioenea ulimwenguni. Hii qaida pia imeenea ulimwengu mzima, ni qaida ambayo yasomeshwa ulimwengu mzima. Na ukitaka kujua, tizama Al-Qalamu an-Natiq, Quranic pen ile ambayo yauzwa, ukienda manunua ile Qur'an yasoma na kalamu, ukinyosha kwenye aya yasoma. Ndani yake qaida iliyowekwa pale ni al-qaidatu nuraniya, wala si qaida yoyote nyingine. Kwa ni kitu ambacho chatumika ulimwengu mzima. Pia katika sababu za kupelekea kuisomesha hii qaida ni kuwa Mfumo wake wa kusomesha ni mmoja ulimwengu mzima, haubadiliki. Bimaana huku nyuma kabisa utakuta kuna sehemu ambayo imewekwa tawjihatun amma lilmudarrisin haula tadrisi hadhihi alqaida, umewekewa mfumo wa namna ya kuisomesha hii qaida. Kwa hivyo hauwezi kuwa wewe kwa sababu ni mwalimu uko Mombasa ukatofautiana na mwalimu uko Nairobi, ama mwalimu uko Kenya ukatofautiana na mwalimu uko Tanzania, ama mwalimu uko Kenya akatofautiana na mwalimu uko Yaman au mamlaka au sehemu yote nyingine. Itakwenda kuwa wote hawa wanaposomeshana ile qaida mfumo ni ule ule. Kinyume na hapa kwetu ile qaida ambayo imezoeleka, kila mmoja ana mfumo wake wa kusomesha. Bimaana kama al-alif as-saghira ukiwauliza wengine waita alifu ya kijiti, sijui Kiarabu cha kutoka wapi, alifu ya kijiti ile, alifu ya kijiti ile. Sasa umwona mtu yasoma ba fatha alif kijiti ba, kijiti hicho chasomeshwa. Na wengine waita alif nasba, sijui wameitoa vipi yani hii alif nasba, hivyo ba fatha alif nasba. Ukimuuliza mwenye kusoma madarasa nyingine ya jirani hapo hapo kwambia mwalimu wetu aite alif nasba, aite alif sijui kitu gani, kwa sababu hakuna muongozo unaoongoza watu namna gani kuisoma ile qaida. Hakuna kabisa muongozo unaongoza watu. Lakini alqaida nurania ina muongozo wa kuwaelekeza walimu namna gani watakikana waisomeshe hii qaida, na ndio sababu miongoni mwa sababu nyingi ambazo tuliwahi kuzitaja huko nyuma katika daurat zilizopita kwa nini tumechagua hii qaida. Tayib, moja kwa moja tutaingia, na kwa sababu muda ni mrefu hatutasoma nyingi nyingi, kwa sababu mara nyingi watasomesha kwa wiki moja, kwa sababu daura ya keti wiki moja, lakini sasa hivi tuna miezi miwili, kwa hiyo tutakwenda nayo taratibu tu, hatuna haraka nayo, mfahamu. Tutakwenda nayo taratibu biidhnillahi taala mpaka tumalize, wakati tunao. Kwa yule ambaye atasubiri inshallah atafika mpaka mwisho. Yule ambaye atakatikia katikati basi tumwambia pole kwa kabisa, hatoweza kuimaliza mpaka mwisho. Lakini sisi tutakwenda taratibu inshallah, ili mtu akimaliza amalize akiwa yuelewa kile anachokisoma. Tutasoma kwa pamoja, yani bimaana mimi nitasoma na nyinyi mtafuatiliza. Mwanzo hapa kuna ad-darsu al-awwal ambao ni hurufu al-hijai al-mufrada. Hurufu al-hijai al-mufrada ni kama kwa Kiingereza kusema zile alphabets A B C D, sio? Katika Kiarabu kuna alif ba ta mpaka mwisho. Hapa cha zaidi ambacho afundishwa mwanafunzi ni namna gani atakikana atamke hizi herufi, namna gani atakikana atamke hizi herufi. Pia ajue kutofautisha baina hizi herufi, kuwa akitajiwa alif ajue alif yaandikwa vipi, na ba ajue ba yaandikwa vipi, ta ajue ta yaandikwa vipi, wa hakadha. Kile ambacho nitakiomba ni kuwa wakati wasoma hii qaida lazima kidole chako kiwepo pale mahali unapopasoma. Kwa usiangalie kulia wala kushoto. Mtu akisimama macho yote yamwangalia mpaka apite, yani kama kutaganyizwa kitu hivi. Kisha akikaa yuangaliwa mpaka yakaa, hiyo wacha sasa. Sasa kidole chako kwenye nini? Qaida. Nyosha kwenye qaida. Ukisoma alif kidole chako kwenye nini? Kwenye alif pale pale. Ukifanya hivyo inshallah utafaidika, kwa sababu hapo ndio akili yako itakuwa iko hapa mwanzo mpaka mwisho. Jambo lingine, usimize zile herufi, tamka kwa kufungua mdomo, tamka kwa kufungua mdomo ndio ili uweze kutamka zile herufi sawa sawa. Kwa hivyo usione kuwa wenzako wasoma basi ile sauti iko juu, kwa hivyo mimi nitadandia bogi, yani nitakuwa mimi nasoma polepole, wenzangu watasaidia kusukuma mwalimu ili mradi aone kuwa watu wamesoma. Wewe usiwe hivyo. Ili ufaidike ni lazima ufungue mdomo wako wakati unafanya nini, unaposoma. Tumeelewana? Tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu al-awwal.
Wazee huko nyuma mko na sisi, msiposoma jua nitawataja pia mimi. Sawa? Haya. Ad-darsu al-awwal حروف الهجاء المفردة. ألف، باء، تاء، ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال، راء، زاء، سين، شين، صاد، ضاد، طاء، ظاء، عين، غين، فاء، قاف، كاف، لام، ميم، نون، واو، ها، همزة، يا، يا. Hapo mwisho ameweka ya mbili kwa sababu ameandika au ameichora kwa mfano wa kwanza na mfano wa pili ili usitatizike huko mbele. Utaiona ile ya yaandikwa kwa mfumo huu, kadhalika yaandikwa kwa mfumo huu mwingine, lakini yote ni ya. Kabla sijasonga mbele, napendelea nigusie baadhi ya herufi ambazo mara nyingi watu huwa watatizika kuzitamka, ama mara nyingi watu huwa wakosea kuzitamka. Tukianza kuanzia mwanzo kabisa, mwanzo kutamka herufi kwa imala. Imala, imala kama vile mtu akisoma majereha, iko mara moja tu kwenye Qur'ani, majereha. Kusoma kwa imala ambako ndio kumezoeka sana huku kwetu ni makosa, sababu sivyo inavyosoma herufi ya Kiarabu. Nafikiri mko na mimi hapo juu, kila herufi pale juu yake imechorwa namna gani atakana au imeandikwa namna gani atakana itamkwe. Kwa hivyo ni makosa kusoma B, T, F, Jim, H, Kh. Hiyo ni makosa kutamka namna hiyo, bali hii yampelekea mtu katika kukosea wakati anapokuja kusoma Qur'an. Na ndio maana sisi tuambiwa mara nyingi, nyinyi mwasoma Qur'ani Kiswahili, hamuisomi Qur'ani Kiarabu. Lakini makosa utakuta yatokamana nini? Na msingi. Ile kaida ikiwa na matatizo, ndio huku mbele kuwa na matatizo. Kwa ili Qur'ani uisome kwa Kiarabu, kwa sababu imeshuka kwa Kiarabu bilisanin arabiyyin mubin, ni lazima kuanzia mwanzo uzitamke herufi Kiarabu. Tumeelewana? Kwa hivyo hapa hilo jambo la kwanza latakana lirekebishwe, ni alif, ba, ta, tha, jim, c, b, t, c, jim. Sawa? Haya. Miongoni mwa herufi ambazo wakati mwingine baadhi yetu watakosea kuzitamka, naweza kusema herufi ya kwanza ni ta. Ta baadhi yetu tuitamka ta ta kwa Kiswahili, eh? Sawa sawa itamkwe ta, ni ta sio ta. Na ukitamka ta huwa wakati mwingine ukisoma aya ambayo ina ta nyingi yatokea sauti nyingine ambayo sio mzuri, yaonyesha kuwa Qur'ani kweli hapa isomwi kwa Kiarabu, sio? Na mimi hutoa mara nyingi aya ya surati Yusuf, qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan au takuna min alhali. Kiarabu jamaa. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan au takuna min, wasikia ta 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 mpaka mwisho. Na hapo ukisoma aya kama hii ndio utajua kuwa hili tamshi alikukaa Kiarabu. Kwa hivyo tujaribu kujibadilisha, tujaribu kujibadilisha. Kadhalika ha, kuna baadhi yetu kwa sababu tumebebwa na lugha ya mama sana, katika lugha ya Kiswahili hakuna ha, Kuna ha. Sasa utaona ha yatamkwa ha, makosa. Ha ni ha na ha ni ha. Tuelewana? Kwa hivyo hii ha ha lazima uitilie mazoezi ili uielewe. Nyingine pia ni kho. Kho. Kho yatamkwa kwa kufungua mdomo, afu kho, si kha. Kha makosa. Ha? Si kha ni kho. Sawa? Tayib. Nyingine ni dal. Dal pia ina matatizo kama yale yaliyoko kwenye ta. Dal pia watu wengine sisi tuitamka kwa dal. Tusema dal. Na sawa sawa ni dal, karibu na ncha, si kwenye ncha. Dal sio dal. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Ushasikia sasa anatana da azichanganya pamoja hii, sio? Illa min ba'di ma jaa. Kitu Kiarabu. Samka dal dal. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Wasikia vizuri eh? Lakini usema alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Wasikia hapa kuna Kiswahili hapa kimechanganywa na Kiarabu, sio? Kwa hivyo ukitamka ujaribu kutengeneza haya matamshi. Tuko pamoja? Tayeb. Ra, za, sin, shin, sad, sad. Wengine utamka suad kwa kuongeza wao eh? Suad ni makosa. Midomo miwili haina kazi kwenye sad. Sad bila kutikisa hii kuishirikisha midomo miwili eh? Ni sad sio swad. Sad. Sawa. Dad, dad ina kazi kubwa hiyo, achana nayo. Hivyo mnapoitamka polepole inshallah mtaifahamu. Ta, dha, ain, ghain, fa, qaf, kaf. Kuna wengine hawatofautishi baina qaf na kaf. Kuna tofauti baina qaf na kaf. Lam, mim, nun, waw, ha. Ha wengine pia sasa hapa ndio la ajabu. Ha watamka ha. Akifika kwenye ha watamka ha. Ha? Lakini si sawa. Sawa sawa ha ibakie ni ha na ha ibakie ni ha. Hizi ni baadhi ya herufi ambazo mara nyingi wa watu wakosea katika kuzitamka. Kwa hivyo tumefahamu hizi herufi na namna zinavyotamkwa. Kwa hivyo mtafanya mazoezi insha Allah taala ya kutamka hizi herufi. Moja kwa moja tutakwenda kwenye darsu athani. Malengo ya darsu athani ni kukuangalia ikiwa kweli zile hurufu alhijaa almufrada umezifahamu, na je zikichanganywa pamoja na nyingine utazielewa au la. Sababu mara nyingine za au herufi huwa zachanganywa ndio zitoe neno, sio? Kwa hiyo je, utafahamu kila herufi ni ipi zikiwa zitachanganywa? Kwa hiyo hapo wafundishwa namna gani kujua zile herufi mbalimbali wakati zinapochanganywa. Ndio ukiona hii kaida ambayo ina rangi, utakuta kuwa kila herufi imepewa rangi tofauti na nyingine. Sawa? Utakuta kila herufi imepewa rangi tofauti na nyingine. Somo la qaida aslan mwalimu ni Ustadh Ali Bendera, lakini leo ana udhuru, kwa kesho atawashikilia. Mimi nazungumza sana naona, lakini kesho yeye akishikilia atawapitisha tu. Kwa hivyo inshallah kuanzia kesho atakuwa ni Ustadh Ali biidhnillah ta'ala. Lakini leo mimi namshikilia tu hapa, sawa? Atuendelee. Ad-darsu athani hurufu al-hijaa al-murakkaba. Kidole hapo kwenye herufi Alif, lam alif, lam alif, ba alif, lam alif, lam, lam alif, lam ha, lam alif, ba lam ba, kaf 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 ba, kaf ba, kaf alif, kaf alif, ba kaf ta, ta kaf tha, Ba, ta, tha, nun, ya, ba alif, nun alif, ta alif, ya alif, tha alif, ba sin, ya sin, nun sin, ta sin, tha sin, tha jim, ta ha, nun kha, ya ha, ba jim, ya mim, ba mim, nun mim, ta mim, tha mim, ba ya, ya ya, nun ya, ta ya, tha ya, nun ba lam, ta nun lam, ba ya lam, ya ta lam, tha tha lam, nun ba nun, ba nun nun, ta ya nun, ya ta nun, tha tha nun, jim ha kha ha tha kha ba, jim ta, ta ha ta, ya jim ba, ba kha ta, ta ha ba ta, ya ha ta ha, nun ta ha, ya ha ba, ba ha alif, ba ha mim, dal dhal jim dal, kha dhal, ra za jim ra, kha za ra za ya ra, ta za, sin shin sin lam shin lam, صاد ضاد طاء ظاء صاد باء طاء باء ضاد باء، عفوا، ضاد ألف، ظاء ألف، عين غين همزة عين زا غين را صاد عين ضاد غين با عين دال تا غين ذال همزة همزة همزة. Zote tatu hizi ni hamza. Ausomi alif hamza, wau hamza, ya hamza. Wengine wasoma hivyo alif hamza, wau hamza. Hiyo ni kama kiti tu imekaa juu yake, Hamza. Kwa hivyo yasomwa hamza. Sawa? Fa, qaf, waw, qaf, waw, fa, waw, fa, qaf, lam, qaf, fa, lam, ya, fa, mim, mim, ha, mim, lam, mim, ta, mim, ta, mim, ta. Sawa, hizo ni hurufu alhija almurakkaba. Kwa kumaliza mpaka hapa, yatakikana ukionyeshwa aya ya Qur'an yoyote mahali popote, ukaambiwa hebu zitaje herufi moja moja katika hii aya, uwe waweza kutaja zile herufi bila matatizo. Ukipata matatizo katika kuvumbua ile herufi, ujue bado hapa haujaelewa. Kwa hivyo ni lazima uiregelee hii darsa mpaka uweze kuelewa hilo. Umeelewana? Tusonga mbele darsa moja alafu tusimamie hapo. Sawa? الدرس الثالث الحروف المقطعة. طيب، kabla ya kusonga mbele, الحروف المقطعة ni herufi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezianzia baadhi ya sura katika kitabu chake, na hizi ni lazima uzisome uzijue vile zilivyo, manake zikiwa katika Qur'an husomwa namna hii, hakuna namna nyingine ya kuzisoma. Ndio maana zikaikiwa maudhui yake kando kabisa. Tumalizane nazo kisha tuanze kuzungumzia mambo mengine. Ukitaka kujua kuwa kusoma alif b t ni makosa, ukirudi kwenye hizi alhurufu almuqatta'a ndio utajua makosa yako wapi. Ukija hapa utajua makosa. Kwa mfano ra tulikuwa tukifundishwa somo vipi? Re, si ndio? Kwa hivyo hapa itabidi tusome alif lam re, sio? Na hiyo sio sawa katika qiraa Hafs an Asim, sio? Kwa mfano ta tusoma vipi wa? Twe, si ndio? Haya, twe sin itakuwa sawa hiyo? Twe sin, sio? Itakuwa sawa. Ya tusoma vipi? Ye, lakini tukisoma Yasin tusome Yesin, tusoma ya, sio? Yasin, si ndio? Hatusomi Yesin ama tusoma hivyo. Kwa mfano mtu aanze kusoma Yesin, atakuwa iko sawa? Kwa nini ana makosa na wewe umfundisha darasani kweli si ya ye wassalam, sio ye. Ye makosa ni ya, si ye. Kwa hapa tutasoma hizi hurufu muqatta'a zile katika Qur'an, tuzijue inshallah, tusome. Na hapa ni lazima tuzisome kwa ahkam at-tajwid. Hatuzisoma kama vile tulivyosoma alif ba kuendelea mbele. Kwa hapa tutasoma kwa ahkam at-tajwid. الدرس الثالث الحروف المقطعة. ألف لام ميم. ألف لام ميم صاد. ألف لام را. ألف لام ميم را. كاف ها يا عين صاد. Kikuwa tutasoma kaf he ye ain sad, sio? Na haiwezekani. Taha Ambao kikwetu ni twehe, sio twehe, sio itasomeka twehe sawa sawa, lakini hivi tulivyosoma. Tasim, angalia tasim, ha ile nun itaingia ndani ya mim, ni idgham. Kwa hivyo utaja sin, si m, sawa. Tasim mim Tasin Yasin Sad Hamim Hamim Ain Sin Qaf Qaf Nun. Hizi ndio alhuruf almuqatta'a tunazosoma kwa namna hiyo tuliyosoma insha Allah taala. Kwa hiyo darasa ambayo tutasimamia nao ni darsu athalith, na sahihi kile ambacho tutafanya biidhnillah taala, tutagawanya watu hapa. Kuna halqa Abi Bakr as-Siddiq, kuna halqa Umar al-Faruq, upande huu kuna halqa Uthman bin Nurain, na pale kuna halqa Ali al-Murtada. Hizi ni halqa ngapi? Nne. Sijui zatosha, tuongeze ziwe sita, megawanya sita. Jazakumullah khair. Kwa hivyo baada ya hapa kuna halqa Muawiya pale nje, kisha upande huu kuna halqa ya Abi Dharr al-Ghifari upande ule, sio? Kwa hiyo pale Abi Dharr, upande huu Muawiya, na hapa ndani Abu Bakar pale, Umar, Uthman na Ali, kisha Muawiya, kisha upande ule Abi Dharr. Tutawasikiliza ikhwa wale ambao walivyopanga, mtagawanyika. Kisha haya tuliyosoma mtakuwa masomesho mmoja mmoja, ha? Ikiwa ni nyingi hii itakuwa mmoja soma kama kwa mfano laini mbili, kisha mwenzake ampokeza, lakini watahakikisha kuwa kila mmoja amefahamu insha Allah taala. Na pale pale mkiwa na maswali mtawauliza wale ikhwa ambao watakuwa pamoja na nyinyi. Kwa hiyo hapa ndo tutasimamia insha Allah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.